Bila ndoto hakuna uelekeo wa maisha yako. Huwezi kujua wapi unaelekea kama huna ndoto. Utakuwa huna tofauti na mtu anayelala anaamka alafu hafanyi kitu chochote. Kwa sababu gani? Hana ndoto, hana msukumo wa ndani ambao unamfanya yeye kwa nini aamke. Umenielewa vizuri? Kama hujui unakokwenda, manake njia itakupoteza. Sawa sawa, eh? Kwa ni muhimu kuota ndoto kwa sababu ndoto inakupa uelekeo wa maisha yako. Hello? Lakini pia ndoto inakuamsha asubuhi ukaipambanie ili usiweze kukata tamaa.
Bonus, magari, safari, mapesa, mahela, tajiri, kila kitu. Tuwapigie makofi mengi tena. Now, hasa kwa ajili ya programu ya siku ya leo tutaweza kujifunza mambo ya pekee sana. Kwanza, kwa nini uweze kuota ndoto na namna ambavyo unaweza kuifanya ndoto yako ikahamasisha maisha yako ama kuhamasisha watu wengine. Lakini pia tutaangalia jinsi ya kuifanya katika vitendo, alafu pia tutaingia katika uzinduzi wa siku ya leo ambao pia utaambatana na ukataji wa keki. Kwa kiongozi wa kwanza kabisa ambaye namuita sasa ili aweze kuzungumza na sisi ni kiongozi ambaye ni mshindi wa safari, mshindi wa gari, mama wa watoto wanne, ambaye kwa kweli kupitia hii biashara imeweza kumheshimisha sana. Makofi mengi kwa ajili yake. Wakati fulani anaanza hii biashara alikata tamaa, na kwa kadri ambavyo alikuwa anaendelea kufanya hii biashara, kuna mahali alikata tamaa na kuanguka kabisa, lakini baada ya kukubali kufundishika na akajua kwamba namna gani anaweza kuipambania ndoto yake, akafanya bila kukata tamaa, na leo yeye ni mshindi ambaye watu wengi katika BF Suma tunamtazama, tumpigie makofi mengi sana. Ni mshindi wa safari mara nyingi sana, lakini pia mshindi wa gari, lakini pia wanawake. Huyu sasa ndiye kiongozi wa CEO wa movement yetu ya Women Who Win nini? Kiongozi Aminata Hamisi nani? Mahali alipo kiongozi Aminata. DJ, jamani leo anakujaje kiongozi wetu hivyo? Hai style mpya eh?
Hello? Mambo? Ima? Mbona mmepoa hivyo? Mambo? Wakubwa shikamoni. Tunaolingana mambo vipi? Wadogo zangu wa mjambo? Marhaba. Okay, wakiwa wanaendelea kuseti mitambo pale, naomba nijitambulishe kwa watu ambao hamnifahamu. Naitwa Aminata Katimba. Mimi ni mke na mama watoto wanne, lakini nimekuwa nikifanya biashara ya BF Suma takriban miaka 8 sasa hivi. Kwa hiyo nimesimama mbele hapa, nina experience za kutosha. Nina experience za kuwin, nina experience za kutokuwin, nina experience za furaha na nina experience za majonzi. Ukiwa kama mpambanaji, kuwin ni kitu cha kawaida na kutokuwin ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo katika hali zote unatakiwa uweze kukabiliana nazo. Hakuna mtu ambaye ni mshindi ambaye katika safari yake ya mafanikio yeye amekuwa akishinda akishinda akishinda. Hapana, kuna nyakati pia za kushindwa, lakini hizi zote ni mchakato. Sema mchakato. Nimepewa dakika 30 za kuongea na nitatumia vizuri kabisa. Mada yangu kuu, nimeombwa nije nizungumze umuhimu wa kuota ndoto kwenye maisha yako. Wangapi hapa tuna ndoto?
Makofi. Wangapi hapa wanaamini kwamba ndoto ulionayo inaenda kutimia no matter what? Okay. Wangapi wanatamani kuwa kama mtu fulani? Hata kama sio ndani ya BF Suma, hata kama ni nje ya BF Suma, unatamani kuwa kama mtu fulani, unatamani kuwa kama Diamond Platnumz, unatamani kuwa kama Zuchu, unatamani kuwa kama Zari. Wangapi? Nyosha mikono. Okay. Hao watu wote ambao unatamani kuwa kama wao ni watu ambao wamepitia mapito mengi sana. Kitu cha msingi, unatakiwa uwe tayari kunywa kikombe ambacho wamekinywa, kiwe kichungu, kiwe kitamu. Sawa sawa. Safari ya mafanikio inashangaza sana. Safari ya mafanikio ni safari ambayo imejaa vilio vingi sana. Yaani kabla hujaufikia ushindi wako, utapitishwa kwenye majaribu mazito sana. Kwa hiyo kama leo una ndoto na unatamani kuiachieve ile ndoto yako, kuwa tayari kupitia changamoto za kila aina. Mafanikio huwa hayaonekani katika macho ya kawaida. Mafanikio ni roho. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kwa sababu mafanikio ni roho, roho haionekani kwa macho, si ndio eh? Kwa unapokuwa unayapata mafanikio, kuna mambo mengi sana unaweza ukayapitia. Unaweza ukaugua, unaweza ukauguliwa, unaweza ukafiwa. Sawa sawa, eh? Yaani changamoto zinaweza zikawa zinakuja mpaka unakata tamaa. Wangapi hapa mlishawahi kukata tamaa? Yes, inaweza ikafikia stage unakata tamaa kabisa, na inaweza ikafikia stage ukaamini kwamba mafanikio yapo kwa ajili ya watu wengine. Nataka nikuhakikishie kitu kimoja kwamba kila mtu ana haki na nafasi ya kufanikiwa. Hello? Mnanielewa vizuri? Umuhimu wa kuota ndoto. Sawa sawa, eh? Kwa nini uote ndoto? Nani anaweza akaniambia? Kwa nini uote ndoto? Jamani, si mmesema mna ndoto hapa? Kwa nini uote ndoto? Ndio.
Kwa upande wangu ni muhimu kuota ndoto kwa sababu ndoto ndio itakupa wewe uwezo wa kuweka mikakati ya kuweza kufikia hiyo ndoto yako, uwezo wa wewe kuweza kuyafikia hayo mafanikio yako. Kwa hiyo usipoweka ndoto, maanake hautakuwa na jitihada na mikakati ya wewe kufikia mafanikio.
Tumpigieni makofi. Namba moja. Hiyo ya pili ruka. Namba moja. Ndoto inakupa mwelekeo. Ndoto ni kama dira ya maisha. Sawa? Bila ndoto hakuna uelekeo wa maisha yako. Huwezi kujua wapi unaelekea kama huna ndoto. Utakuwa huna tofauti na mtu anayelala anaamka alafu hafanyi kitu chochote. Kwa sababu gani? Hana ndoto, hana msukumo wa ndani ambao unamfanya yeye kwa nini aamke. Umenielewa vizuri? Kama hujui unakokwenda, manake njia itakupoteza. Sawa sawa, eh? Kwa ni muhimu kuota ndoto kwa sababu ndoto inakupa uelekeo wa maisha yako. Hello? Lakini pia ndoto inakuamsha asubuhi ukaipambanie ili usiweze kukata tamaa. Nimeona watu wengi sana ni rahisi kukata tamaa kwa sababu kila wanapokuwa wanatazama ndoto yao, wanatazama uelekeo wao, wanakosa dira kabisa. Sawa sawa. Lakini pia ndoto inabadilisha maamuzi yako. Wangapi walishawahi kubadilisha maamuzi katikati ya safari? Ni wengi, msinidanganye. Ni wengi. Leo unaweza ukaamka na plani A ikawa haifanyi kazi. Utaendelea kuwa na plani A kwa sababu haifanyi kazi? Si utaweka plani B? Si ndio? Yes, kwa sababu ndoto inabadilisha maamuzi. Sema ndoto inabadilisha maamuzi yangu. Lakini sio hivyo tu, ndoto inakufanya uwe na purpose. Sema purpose.
Kusudi. Sawa sawa. Ndoto nzuri haiko kwa ajili yako tu. Ndoto nzuri ni ile inayoathiri watu wengine. Mtu yoyote mwenye ndoto atakuwa na purpose. Sawa? Atakuwa ana kusudi la maisha yake. Wengi hatujui makusudi ya maisha yetu. Uongo kweli? Nikikuamsha, nikikuinua hapo sasa hivi nikakuuliza ni nini kusudi la maisha yako, huwezi kulijua. Sawa? Lakini unatakiwa ukafanye hii homework. Ujue wewe kusudi la maisha yako ni nini. Hiyo ni mada nyingine tena pana. Sawa sawa. Ila leo kwa sababu tumekuja kuota ndoto, ina maana tukitoka hapa tutaweza kuwa na makusudi yetu, tutaweza kuwa na purpose zetu. Sema purpose. Purpose. Uko tayari ndoto yako iweze kuathiri watu wengine? Uko tayari ndoto yako iweze kuathiri watu wengine? Ndoto yako ikiweza kuathiri watu wengine, ina maana tayari utapata kusudi la maisha yako. Hello? Lakini pia ndoto inaleta matumaini wakati wa magumu. Jamani, mnanielewa vizuri? Ukiwa na ndoto kubwa, hata kama utapitia nyakati ngumu kiasi gani, huwezi kuacha kuota ndoto yako. Hata kama utapitia magumu kiasi gani, huwezi kuacha kuota ndoto yako, kwa sababu tumesema kwamba ndoto inakupa mwelekeo wa maisha yako. Ndoto ni ile ambayo inakufanya uamke asubuhi ukaipambanie, si ndio? Je, leo unaota ndoto, haijalishi unaota ndoto ya namna gani. Je, ukipata changamoto utaacha kuiota ndoto yako? Ukiacha kuiota ndoto yako, ina maana tayari tena umetoka kwenye ile dhana ya ndoto na umetoka kwenye ile dhana ya purpose, kwa sababu utakosa tena purpose yako. Unanielewa vizuri? Ili ndoto yako ikamilike, inatakiwa wewe uweze kujua purpose yako ni nini. Jamani, mnanielewa vizuri? Lakini ndoto inakufanya uwe na sababu ya kutabasamu. Hello? Wangapi hapa asubuhi mmetabasamu? Wangapi hapa mlipigiwa simu na wateja wakaacha kununua? Wangapi hapa mlikosa qualifications lakini bado mkaendelea kutabasamu? Wangapi hapa kuna watu walioahidi kuja kwenye biashara hawakuja lakini bado ukaendelea kutabasamu? Jipigie makofi. Sasa nataka tujifunze kwenye story ya mama mmoja ambaye mimi namuadmire sana. Kila ninapoamka asubuhi lazima nisikilize neno lake moja. Wangapi hapa mnamjua Oprah Winfrey? Uwi. Dada Dija. Wangapi hapa mnamjua Oprah? Oprah Winfrey. Mnamfahamu? Mnafahamu story yake? Msiogope jamani, mnafahamu story ya Oprah? Okay. Nataka niwape story ya Oprah. Lakini kwa mwanamke ambaye unanisikiliza sasa hivi, kama unataka kukamilisha kusudi la maisha yako, unataka kukamilisha ndoto yako, unataka kuishi kwenye uhalisia ambao umekuwa ukiutamani kwa muda mrefu sana, Oprah ni mwanamke ambaye unatakiwa ukajifunze kupitia yeye. Nenda Google, kaandike Oprah Winfrey, utaweza kujifunza. Ni mama ambaye alizaliwa mwaka 1954 kwenye familia ya kimaskini sana. Ni mama ambaye akiwa na umri mdogo aliweza kupata ujauzito. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliwashtua watu wengi sana. Akiwa mdogo, akiwa na umri wa miaka 17, aliota ndoto ya kuwa mwanamke ambaye atakuwa mtangazaji mkubwa na ataweza kuwasaidia watu wengine kukamilisha ndoto zao. Lakini pia alikuwa na ndoto ya kuwa mhamasishaji. Sema mhamasishaji. Alikuwa akiamka asubuhi, anasimama chumbani kwake, anajitamkia maneno ya ushindi. Sawa, anasema siku moja mimi Oprah nitakuja kuwasaidia watu wengi sana. Watu watakuwa wakiongea wanataja jina langu. Alikuwa na ndoto ya kuwa mtangazaji mkubwa sana. Lakini leo hii tunavyoongea hapa, kabla ndoto yake haijakamilika, alipitia manyanyaso mengi sana, alilelewa katika mazingira magumu sana, Alipitia dhiki, alikulia kwenye maisha ya umasikini. Wangapi hapa tunatoka kwenye familia za kawaida, familia za kimaskini? Ni wengi. Sawa sawa, eh? Familia tulizotoka ziwe ni sababu ya sisi kuweza kufikia kusudi letu, iwe ni sababu ya sisi kuweza kutimiza ndoto zetu. Sijui mnanielewa vizuri? Huwa nashangaa watu wengi sana wanalalamikia familia zao, wazazi wao, oh, mi mama hakunisomesha, sijui baba hakunilipia ada, sijui nini. Unakuwa una malalamiko mengi. Ile iwe sababu ya wewe kupambana ili uweze kufikia ukuu wako, uweze kufikia ndoto zako. Sawa sawa. Leo hii tunavyoongea hapa, Oprah anajulikana hajulikani? Ni mtangazaji mkubwa, alikuwa na vipindi vyake, lakini sasa hivi ana redio zake, si ndio? Ana television zake, ana makampuni yake, na ile ndoto yake aliyokuwa nayo tokea akiwa mdogo, anasimama kwenye kioo, anajiambia maneno ya ushindi, anaiaminisha subconscious mind yake kwamba one day, yes, one day, yes, one day mimi nitakuwa ni mkubwa sana. One day mimi nitakuwa ni mfano wa wanawake wengi sana ambao wamezaliwa kwenye familia duni, familia za kimaskini, familia ambayo hazina mwelekeo. One day mimi nitakuwa ni mshindi, mimi nitakuwa ni mfano wa kuigwa kwenye jamii, kwenye nchi ninayotoka, kwenye familia ninayotoka. Sasa wewe umekaa hapo ukipata tu tatizo kidogo, una paniki, unakata tamaa, unasahau kila kitu, lakini watu wanapitia mambo magumu sana. Sasa mambo wanayopitia watu wengi ambao wana ndoto kubwa huwa wanayageuza yanakuwa ni sababu ya wao kufikia ukuu wao na ushindi wao. Hello? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri eh? Kwa hiyo sasa nataka niwaambie kitu kimoja kwamba ili uweze kukamilisha ndoto yako kuna hatua unatakiwa uweze kuzipitia. Sawa sawa. Kwanza, namba moja, iandike ndoto yako. Isome, ifanye iwe wazi, ionekane. Sawa. Ndoto yako unaweza kuiandika kwenye karatasi, sawa? Lile karatasi ukalichana, ukaliweka hata kwenye cover ya simu yako. Umeelewa vizuri? Ndoto yako unaweza ukaitengenezea picha ukaweka kama wallpaper kwenye simu yako. Si tunatumia smartphone eh? Si tunatumia smartphone? Sawa sawa. Hizo zote ni hatua za kwenda kukamilisha nini? Ndoto yako. Lakini ndoto yako unaweza ukaibandika ukutani kama picha. Unapoamka unaiona kila siku. Sawa sawa. Ndoto kwanza inatakiwa ikutishe, ikuogopeshe. Yaani ukiangalia unasema, mimi kweli nitafika hapa? Mimi kweli nitatoboa? Sawa sawa. Ukiona sasa ndoto haikutishi, ina maana hiyo tena sio ndoto, sio ndoto. Unanielewa vizuri? Lakini hatua nyingine, ndoto unatakiwa uitamke mara kwa mara. Usione aibu kutamka ndoto yako. Naomba siri moja. Matendo yetu yanaathiriwa na akili zetu zinaathiriwa na matendo yetu ya kila siku. Sawa sawa eh? Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye huamini katika ndoto, ina maana umesha iprogram subconscious mind yako kutoamini. Sawa? Ubongo kama ubongo una sehemu mbili. Kuna conscious mind na kuna subconscious mind. Naelewa vizuri? Ndio. Subconscious mind ni ubongo mdogo sana, yani ni akili ndogo sana ambayo inadaka kwa haraka vitu hasi. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ili ndoto yako iweze kukamilika, unatakiwa kila siku uweze kuitamka. Sawa? Mpaka pale akili yako itakapoamini kwamba ndoto yangu inaenda kufanya nini? Inaenda kukamilika. Sio inakamilika alafu unashtuka hujui hata ilitokea kwa namna gani. Lakini sambamba na hilo, jihadhari sana kuzungumza ndoto yako kwa watu ambao ni hasi, watu negative. Yaani una ndoto yako kubwa pale, unasema kwamba mimi kufikia mwaka huu mwezi wa 12 nitakuwa naendesha gari la milioni 50. Hapa anatokea mwamba mmoja anakwambia, wewe kwa gari gani? Kwa kipi hasa?
Haiwezekani. Watu wanatafuta magari miaka na miaka, wewe ukatafuta gari kwa miezi 6. Ina maana pale kama subconscious mind yako sasa hukuiprogram, inanasa kile kitu, alafu inaenda inafanya nini? Inakuathiri. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kuprogram subconscious mind yako ni kuwa unatamka mara kwa mara. Amka asubuhi, meditate, sawa? Mtu yoyote ambaye anataka kufanikiwa lazima ajue kumeditate. Nanielewa vizuri? Yaani leo ukitoka hapa, jifunze una meditate vipi. Simu zinaturahisishia, unaweza tu ukaingia hata ChatGPT, andika akufundishe jinsi ya kufanya meditation. Sawa sawa, eh? Lakini pia anza kuvisualize, anza kuona maisha yako ambayo unayatamani kwamba yameshafanya nini, yameshatokea katika wakati wa sasa. Sawa, anza kuona nyumba ambayo unatamani kuishi, anza kuona gari ambalo unatamani kuendesha, anza kuona shule ambazo watoto wako wanatamani kusoma, anza kuona kwenye akaunti yako kuna kiasi gani, anza kuona miradi mikubwa mikubwa ambayo utakuja kuwekeza. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo pata muda wa kutulia hata kwa dakika 15, anza kuvuta fikra. Sawa, eh? Anza kuvuta picha ya maisha yako ya baadaye. Lakini cha mwisho, usisahau kufanya affirmation. Umeelewa vizuri? Affirmation ni ile hali ambayo unakuwa unatamka maisha yako katika sauti, energy, nguvu ya kutosha, unakuwa unatamka ushindi. Umeelewa vizuri? Kabla sijamaliza, nilikuwa nataka nishare na nyinyi ndoto zangu baadhi hapa. Tunaweza tukarudi. Nyingine haipo. Rudi. Rudi huko. Hiyo ndio ya kwanza. Okay. Hapa inaonekana vizuri eh?
Ndio.
Hapa inaonekana vizuri. Hii ni project ambayo kwa sasa hivi inaendelea. Sawa? Hapa ni sehemu ambayo nitakuwa napumzika nyumbani kwangu. Mmenielewa vizuri eh? Ehe, twende mbele. Hiyo ni ndoto yangu namba 1. Ndoto namba 2 ni Range Rover Velar. Wangapi mnazijua Range Rover Velar? Thamani ya hii gari ni milioni 180. Kama unavyoiona hivi ndio itakuwa hivi hivi, nyeupe, vioo vyeusi tinted. Itakuwa ni gari nzuri sana. Inaenda kukamilika 2027. Tayari hii gari itakuwa iko mikononi mwangu. Twende mbele. Lakini pia hapa panaitwa Disneyland. Sawa, ni Hong Kong. Mnazijua zile katuni za Disney? Wanapenda watoto eh? Sasa badala ya watoto kuwa wanaziangalia kwenye TV na television, nitawachukua watoto wangu nitawapeleka Hong Kong wakashuhudie hizo vitu, michezo ya watoto na hizo katuni zote, sawa eh? Kwa hiyo hapa ni Hong Kong Disneyland. Twende mbele. Huyu ni Minnie Mouse, Mickey Mouse, huyo ndio mmoja wa katuni ambao watoto wanapenda sana. Twende mbele. Lakini pia hii inaonekana vizuri. Hii inaonekana vizuri. Ni nini? Eh? Ni nini? Hii ni gold. Thamani yake ni kama milioni 8. Kwa milioni 8 zitakuwa zinakaa kwenye shingo, masikio na mikono, pure gold. Yes. Ehe. Ila kwa sasa hivi kwa hapa ina maana hii ni kama vile imeshakamilika, si ndio? Na hiyo pia ni gold. Mimi napenda sana dhahabu, napenda sana. Ipo nyingine? Hamna. Hizo ni baadhi ya ndoto zangu ambazo nilizonazo. Sasa inawezekana wewe ukawa una ndoto zako. Lakini jamani, ndoto sio vitu tu, sio material things. Hata level yako ya uongozi unatamani kufika wapi, nayo ni nini? Ni ndoto. Hello? Kufikia hapo jamani, mimi sina mengi. Nawatakia kila la heri, tukaote ndoto zetu na ziweze. Asante sana.
Kiongozi Aminata, kiongozi ambaye tunaye hapa senior Diamond Leader mwenyewe, makofi kwa ajili yake. Kiongozi wetu mzuri kabisa ambaye anasimamia movement ya Women Who Win nini? Wanawake anza komaa, wanawake.
Sasa tupige makofi mengi sana. Tupase kwa ajili ya kumpigia Jacaranda kiongozi wetu Aminata Katimba. Jacaranda, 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 Jaka sita, Jaka sita, Jaka sita. Lakini ukitaja Malaysia ndo kama nyumbani kwake. Yaani nataja sehemu nzuri, makofi basi. Dubai yeye ndo mwenyeji wetu, piga makofi. Singapore ndo mwenyeji wetu, piga makofi. Tanzania usiseme, kwani usipige makofi? Wanawake, kiongozi wetu huyo hapa yupo, njoni hapa tumtoe sasa kiongozi wetu Aminata Katimba. Wanawake njoni tumtoe super women wetu ambaye yuko hapa. Game Changers vipi? Hivi ndivyo Game Changers huwa tunafanya bwana.